Eti wewe ni mjamzito?
Wewe ni maswali gani unaniuliza? Au umetumwa?
Hapana, na ndio maana nimeanza kuomba radhi, ila nahitaji kufahamu kweli tu.
Aya, sina mimba. Una lingine?
Mimi kuna mtu ameniambia kwamba wewe ni mjamzito, kwa hiyo nikaona nije mwenyewe nikuulize ili nipate uhakika. Je, kweli wewe ni mjamzito?
Ni nani amekwambia? Na atakuwa ni mdogo wangu. Yaani mdogo wangu sijui ana shida gani. Nilikuwa na mimba kweli, ila nimeitoa wiki 2 zilizopita. Kwa sasa sina mimba. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Mimi ni mdogo wake na Harakei. Nimekuja kukuuliza ili nipate uhakika. Nashukuru umeniambia ukweli.
Vipi kaka, habari ya siku nyingi?
Salama wewe. Habari za huko?
Salama kabisa. Aya, niambie sasa hiyo habari ambayo unataka kuniambia bro.
Mimi nadhani sina mengi ya kuzungumza. Kama nilivyokuambia mwanzo, kuna binti mmoja mrembo mzuri, nimempenda sana sana. Mimi nachotaka kukifanya, nataka kwanza nimwandalie zawadi nzuri, alafu nikishampelekea tu hiyo zawadi, nataka isichukue muda mrefu, tupeleke barua kwao ya kutaka kumuoa.
Ah. Ehe, kama kaida yako bro. Mimi kwenye haya mambo sijai kukupinga kabisa. Ila kama ulivyotangulia kusema mwanzo, hapa cha msingi inabidi tuandae hiyo barua. Na tukishakamilisha tu kuiandaa hiyo barua, utanipa mimi niipeleke.
Mo, yeah. Nimeamua kushirikisha wewe kwa sababu ni mtu ambaye nakuamini sana. Una siri zangu nyingi sana. Kwa hiyo naamini na hili tutalifanikisha. Na lingine kama ufahamu, sikutaka kumshirikisha kaka yetu mkubwa. So unajua anaweza kataka uzibe au longorongo, vitu vingi.
Yeah.
Umeelewa? Na kushirikisha wewe kwa sababu nakuamini sana.
Oh. Sawa, mimi mambo yangu bro ni uhakika sana. Na ndio maana hata unaweza kuniamini. Na mimi nafikiri kwenye hili swala sio baya sana. Ila cha msingi tu inabidi uniambie wewe hiyo barua nataka mimi nipeleke lini.
Mo, ngoja kwanza ifike kesho. Kwa sababu nimepanga hiyo kesho, nikishampatia tu hiyo zawadi, kesho kutwa upeleke hiyo barua.
Okay. Hilo limeisha bro. Labda kama kuna lingine.
Ni hilo tu, mimi sina lingine.
Sawa, acha basi mimi nikutakia siku njema.
Uko wapi? Hebu njoo, kuna jambo hapa tuzungumze.
Vipi? Mbona umekuja na jazba hivyo?
Hivi ulisema yule mwanamke mwenye mimba yako, mimba yake ina muda gani?
Ina miezi 3 inaelekea 4.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo. Kwani kuna shida gani?
Mlishawahi kwenda hospitali mkapime labda kujua maendeleo ya mtoto na nini?
Kiukweli sijawahi kwenda naye kupima.
Ah, pole kakaangu. Sasa sikia, mimi nilienda pale kwake, ila nilitaka kumsalimia tu, nikawa namtega maswali kidogo. Kilichokuja kunishangaza ni kwamba anakuigizia wewe ana mimba yako, wakati ile mimba tayari kashaitoa.
Eh? Yaani amekwambia yeye mwenyewe kabisa kwamba ameitoa?
Sikiliza sasa nikwambie, usikurupuke. Kwa sababu hujawahi kwenda naye hospitali, nenda kamchukue mkapime ili uwe na uhakika na kiumbe unachokihudumia.
Sawa, mimi wala sikatai, nakubaliana na wewe. Lakini ninachotaka kujua, yani yeye mwenyewe ndo kakwambia kwamba ameitoa?
Kaka, hebu acha maswali mengi. Kamchukue, nenda naye mkapime, ujue hiyo mimba ipo au haipo. Basi. Na hilo ndo lililonileta hapa. Kama utapuuza, shauri yako.
Kilichonileta hapa ni kuhusu hawa vijana wetu, mwanao na mwanangu. Kuna kitu kinachoendelea, na mimi kama mzazi nikiona mwanangu hayupo sawa, lazima nisimame kumtetea.
Kabla hujafika mbali kuhusu hilo swala la mwanao, mimi nilishakataa kabisa kuliongelea. Unakumbuka kabisa kwamba mwanao alitoa mineno mikali mbele ya masikio yako na macho yako. Wewe mwenyewe ulikuwepo na ulithibitisha mwanao akitoa mineno mikali na ulisikia kwa masikio yako, eh? Kuna jipya?
Mimi nakubaliana na wewe, wala sipingani na wewe, lakini kuna msemo unaosema mtoto akionyea mkono hupaswi kuukata. Na siku zote katika haya maisha hakuna mtu aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Ndio maana nimeamua nije hapa ili kutetea mapungufu ya mwanangu.
Haya, ngoja nikusikilize, labda kuna jipya linaweza likanishawishi.
Kuna jambo limetokea, jambo ambalo sisi kama wazazi tunapaswa tukae chini, tuzungumze, tuliweke sawa. Japo mwanzo wakati tunawaunganisha nia yetu ilikuwa ni nzuri tu, ya kwamba waishi pamoja kama mke na mume, lakini kwa sasa nia yetu haikufanikiwa, ila tunaweza kulifanikisha hili jambo. Ndio maana nimekuja hapa.
Labda nikwambie kitu. Kwa upande wangu Hili swala sidhani kama litawezekana tena. Yaani kwa wastani sihitaji kijana wako awe na binti yangu.
Naomba msamehe mwanangu kwa kile alichokifanya. Najua bado una hasira, na hasira yako isiwanyime furaha vijana wetu. Nakuomba sana.
Mimi nimekuelewa, nipe muda nifikirie hili swala, maana kwanza linanichanganya sana kichwa changu, ila sidhani kama binti yangu anafaa kuolewa na mwanao.
Haya, asante kwa muda wako. Mimi ngoja nikuache basi.
Wewe nani amekwambia uje hapa? Na kwanza umewezaje kuingia hapa ndani?
Wewe ni mwanaume wangu. Ushasahau kwamba uliwahi kunipa funguo za hapa?
Hivi Maria, tatizo ni mimba peke yake au kuna kitu kingine ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Mimi najua kwa wewe haupo sawa. Kwa hiyo nipo hapa sasa hivi kwa ajili ya kukuliwaza.
Na nikakwambia mimi nataka uniliwaze?
Kuwa mpole Baba K. Unavyoongea kwa sauti ya juu unamshtua mtoto.
Toka ubebe ujauzito sijawahi kwenda na wewe kliniki. Sasa leo nataka twende hospitali.
Wewe ndio ulisema kwamba tutaenda Jumatatu, lakini mpaka leo nakuona upo busy.
Aya, leo niko tayari sasa. Jiandae twende. Simama twende.
Lakini mimi nishaenda kliniki.
Umeanza lini?
Nimeanza jana.
Nipe kadi ya maendeleo ya mtoto.
Nimeliacha nyumbani.
Twende huko nyumbani. Halo?
RK, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Hebu naomba uje nyumbani haraka.
Haya, sawa, nakuja. Sasa nisikilize. Mimi sio mjinga. Hapa lazima tuende hospitali. Sasa hivi nimepata dharura hapa.
Lakini kesho nitahakikisha nakuja, twende tuongozane wote twende hospitali. Nataka nikapime huo ujauzito. Haya. Simama tuondoke, mimi nifunge mlango wangu hapa.
Sasa mbona kama unanifukuza?
Sasa unataka kukaa hapa ni kwako? Twende nyumbani kwako huko.
Aisha, tofauti na mimi nilivyokuambia urudi nyumbani, kuna jambo lolote ambalo umekosana na huyo ambaye anajiita ni mpenzi wako?
Kwani amekwambia tumegombana?
Na unaniuliza swali tena?
Hapana, tuko sawa.
Sikia, mimi ni mama yako. Sasa kama kuna kitu ambacho unanificha, hutaki kuniambia, iko siku yatakutokea puani.
Lakini nimekuja kugundua na mwanamke mwingine, na nimetumia ushahidi wa picha akiwa amekumbatiana yeye na huyo mwanamke wake.
Si umeona eh? Yaani mkubwa ni mkubwa, halafu mamake anakuja hapa, oh, nimekuja kumwombea sijui msamaha mwanangu. Pumbavu kabisa. Tena nikuone, nikuone utoe mguu wako hapa.
Hello, mambo.
Poa.
Vipi, uko sawa? Naona unaongea kama unaumwa.
Niko sawa tu, niambie.
Okay, mimi tayari nimesharudi na mara ya mwisho nilikuahidi kwamba nikirudi kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia. Kwa hiyo kesho ndiyo itakuwa siku maalum ambayo nimepanga kwa ajili ya kukupa hiyo zawadi. Sasa sijui utakuwa tayari.
Sawa, kuna sehemu nipo, nikitoka nitakwambia. Sawa mama, nimekuelewa. Mimi niko chumbani.
Nimewaita hapa, nataka nizungumze na nyinyi kuhusu masuala ya kazi. Ofisi yetu sasa hivi na miezi miwili haijafanya kazi. Na kwa kuwa huyu mpuuzi ameshaondoka, naona wala isiendelee kubaki hivi hivi. Na kwa kuwa wewe uko katika kampuni ya vioo kule, nataka nimkabidhi huyu kijana funguo kesho aende akafungue ofisi kule. Na watashirikiana na yule binti niliyokuwa nimemkabidhi kule. Naona wataendana vizuri tu. Na wewe mjukuu wangu, kazi yako sasa ni kuhakikisha unasimamia vizuri. Na kama kuna jambo litakutatiza, basi utanifahamisha mapema sana. Nadhani umenielewa.
Ah, sawa bibi, tumekuelewa na pia asante sana.
Lakini bibi, kwa upande wangu mimi naombi moja tu.
Maombi gani tena?
Unajua mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa vyema kuendelea kukaa nyumbani tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana nitoke nikatafute chumba changu mwenyewe, nianze maisha yangu ya kujitegemea.
Kwa nini ukajipe tabu ya kwenda kupanga huko wakati wazazi wako wameacha nyumba ko na wapangaji wamejazana huko? Eh?
Maana bibi, kumbe kuna nyumba zingine ambazo mimi sizifahamu eh?
Hayo ni ya kifamilia zaidi mjukuu wangu. Tutazungumza mimi na wewe. Hebu nendeni mkafanye kazi.
Vipi boss? Upo sawa?
Ya, niko sawa. Hebu wewe nenda afu tutakutana baadaye.
Okay boss.
RK,
Eh.
vipi?
Ah, safi kaka.
Sasa unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kuna safari ya kwenda Arusha kwa ajili ya kufuatilia biashara zangu. So ni safari imewadia. Kesho asubuhi nataka uende Arusha. Tumeelewana?
Ni sawa bosi, lakini nilikuwa naomba tufanye kesho kutwa kwa sababu sijafuata nguo, umeona, alafu imekuwa ni ghafla sana.
Oh. Kwa hiyo shida kubwa ni nguo za kuvaa, si ndio? Tatizo kubwa ni nguo, si ndio? Okay, fine. Shika hizi. Hiyo pesa nataka ninunue shati na suruali. Kesho asubuhi Arusha.
Sasa kuna jambo lingine.
RK. Haya, okay. Jambo gani?
Basi sawa bosi.
Niambie jambo gani?
Basi sawa bosi, wacha tu nifanye maandalizi kwa ajili ya kesho.
Fine. Siku njema.
Kimekuleta nini hapa?
Nimekuja kuongea na wewe.
Kuongea na mimi nini? Eh?
Najua kwamba mimi ndo nimekukosea, ila naomba tu unisamehe. Nimechezewa mchezo tu na yule mwanamke, lakini kiuhalisia mimi simpendi na wala simhitaji kabisa katika maisha yangu. Na hii kitu nakwambia kwa sababu kuna kitu kimoja tu ambacho kinanifanya mimi nisiwe mbali na yule mwanamke.
Kitu gani?
Aisha, katika maisha yangu sikuwahi kupanga kupoteza, na hiki ni kitu ambacho kinanifanya niogope sana, lakini unisamehe kwa sababu hiki kitu nilikuficha muda mrefu, sikutaka kukwambia toka mwanzo, na sikutaka kukwambia kwa sababu nilikuwa naogopa kama nikikwambia utanichukuliaje.
Ni kitu gani hicho ambacho wewe unaogopa kusema?
Ni kwamba wakati naachana na Maria, kumbe alikuwa na ujauzito wangu.
RK, Kama ndo hivyo, basi mimi sina thamani tena kwako. Nenda kaendelee na mwanamke wako.
Aisha, wewe ni shilingi yenye thamani. Naomba usipotee mikononi mwangu. Nakupenda. Na hii nakwambia kabisa, Mwenyezi Mungu ananiona. Toka nimeachana na Maria sijawahi kufanya naye kitu chochote. Naomba niamini tafadhali.
Siwezi kukuamini RK. Wewe nenda kalee mimba yako.
Aisha, siku ya kwanza uliponiambia kwamba unanipenda, uliniahidi kuwa hutaniacha peke yangu, na ukasema kwamba hutaruhusu maumivu ya utawale moyo wangu. Lakini mbona sasa unataka kuniacha?
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya huba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza. Mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu. Mwenzako nimezidiwa na mawimbi haya ya penzi.
Nakupenda sana.
Nikianguka uninu.
Nakupenda pia.
Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya huba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Ni kama wimbo unaochezwa na upepo wa bahari, uko kila mahali, lakini siwezi kushika. Mwenzako nimezidiwa, nahitaji mwangaza wako.